Leo hii maongezi yetu tutayafanyia ndani na sio nje kama ulivyozoea awali. Niwe radhi na kuomba uyapokee mabadiliko haya. Hata ile gahawa na kashata tuliyokuwa tunakunywa kila tukikutana leo haitokuwepo. Birika unaloliona mbele yako limejaa tangawizi yenye malimao. Hiki ndicho kinywaji ambacho utakunywa leo, tofauti na siku nyingine ambazo umezoea kila ukija kunitembelea. Niwe radhi tena kwa mara ya pili, maana sio kusudi langu. Karibu sana tena kwenye hii nyumba mpya, nyumba 2020. Najua mara ya mwisho ulipokuja kunitembelea ulinikuta kwenye nyumba 2019. Na katika maongezi yetu uliniuliza kwa nini humuoni Ruge Mutahaba. Unakumbuka vizuri nilivyochelewa kukujibu swali lako kwa sababu lilikuwa swali gumu sana kwangu. Swali ambalo lilitonesha maumivu makubwa, maumivu ya kuondokewa na mtu muhimu kwenye tasnia ya burudani hapa Tanzania. Nakumbuka nikijikaza vyema na kukuambia habari ya msiba wake. Ulisikitika sana kwa sababu Mwenyezi Mungu alikupa nafasi wewe ya kumpokea Ruge Mutahaba mpaka akazaliwa tarehe 1 mwezi wa 5. Leo hii hayupo. Alikuwa jasiri mwongoza njia, njia ambayo kwa sasa haina kiongozi mahiri kama alivyokuwa yeye. Mtu ambaye alileta mwanga sehemu ambayo kulionekana na giza. Katikati ya jangwa alichimba kisima cha maji. Na wakati mwingine alikuwa tayari kuwahimiza watu wapande mpapai kwenye jangwa. Aliamini kwenye kitu ambacho kilionekana kigumu kufanyika. Pole kwa chozi lililokutiririka. Hebu chukua hiki hapa kitambaa ujifute kwa hilo chozi, ndugu yangu, mwezi wa 5. Unakumbuka lile swali ambalo uliniuliza wakati tukiwa kwenye nyumba yangu ya 2019 kuhusu utoaji wa album? Unamkumbuka yule Harmonize, kijana ambaye alivumbuliwa akakuzwa na kulelewa na WCB? Mwaka huu ametoa album bora sana. Album ambayo kuanzia uandishi mpaka uzalishaji wa nyimbo ndani ya album umezingatia viwango vya kimataifa. Achana na album yake kuwa bora, Harmonize alifanya uzinduzi mkubwa sana. Uzinduzi ambao uliamsha ari kwa vijana wengi kupigania ndoto zao. Harmonize alijitahidi sana kukuenzi wewe mwezi wa 5 kwa kufanya kazi kubwa. Kwa kuwa wewe mwezi wa 5 umekuwa rafiki mkubwa sana na mtu anayefanya kazi, natamani sana kukuambia kuhusu Diamond. Ile habari ya yeye kuwa na kituo cha habari nahisi nilikuambia wakati tukiwa mwaka 2019. Kwa sasa sio habari kwako, ila cha kufurahisha kituo chake kinaenda vyema sana. Diamond Platnumz ameanza kuwaza kuwekeza nje ya muziki kwa kutumia pesa za muziki. Ameamua kununua hoteli yake tena katika mitaa ya Mikocheni. Najua hizi ni habari ambazo unapenda sana kuzisikia ndugu yangu mwezi wa 5. Ndugu ambaye unapenda sana kuvaa vazi la kazi. Kuhusu ile ndoto ya Majizo kuona muziki wa singeli unaenda kimataifa, imeshafika na kinachotakiwa ni mwendelezo tu ili kuifikisha zaidi duniani. Kabla hujaja kunitembelea, kuna wasanii wakubwa hapa nchini wamefanya muziki wa singeli, kitu ambacho kilikuwa nadra kipindi cha nyuma. Kutokana na ukubwa wao, walifanikisha kufikisha sehemu kubwa huu muziki ambao awali ulikuwa unaonekana wa kihuni. Inawezekana mwakani muda kama huu utakapokuja kunitembelea tena, naamini utakuta singeli ndio muziki ambao unatutambulisha sisi wa Tanzania. Na kukaribisha tena kwa mara nyingine ndugu yangu mwezi wa 5. Leo hii utashangaa kwa nini sitaki tutoke nje ndugu yangu. Na utashangaa kwa nini maongezi yetu tutafanyia ndani tena tukiwa wawili mimi na wewe, tofauti na kipindi cha nyuma. Kipindi ambacho kikundi kikubwa cha wafanyakazi kilikuwa kinajikusanya kwenye uwanja mkubwa wa mpira huku tukisherekea ujio wako, lakini leo hii ni tofauti kabisa. Unaweza ukajiuliza mengi, kipi kimesababisha hili? Ndugu yangu, mwezi wa 5, dunia kwa sasa imekumbwa na ugonjwa uitwao COVID-19. Ugonjwa ambao unasambazwa sehemu ambazo zina mkusanyiko mkubwa. Ndio maana leo hii hatujajikusanya kukupokea kama ambavyo tumezoea awali. Wataalamu wetu wa afya wametusisitiza sana tusifanye mkusanyiko wa aina yoyote ili kuepukana na maambukizi mapya ya ugonjwa huu. Hata mikono yetu tumekuwa tukinawa kwa maji yanayotiririka na sabuni. Ndio maana kabla hujaingia ndani ulinawa mikono yako nje. Pua na midomo yetu siku hizi tunaiziba na barakoa. Ndio maana nimekupa yako uzibe pua na mdomo wako. Wakati ambao tunakosa maji yanayotiririka na sabuni, tunasisitizwa sana tutumie vitakasa mikono. Wataalamu wanaziita sanitizer.
Dunia kwa sasa imefungwa ndani. Biashara nyingi duniani kwa sasa haziendi kama ambavyo ulizoea kukuta biashara zikiwa zinakimbizana. Najua hili ni pigo kubwa sana ndugu yangu mwezi wa tano. Ni pigo kwa sababu unapenda kazi, ndio maana hata siku ya kazi duniani tunaisherehekea mwezi wa tano. Najua utaumia nikikwambia kwa sasa wale washereheshaji wa shughuli mbalimbali hawana kazi kwa sasa wanazozipata. Hata wale ambao walikuwa wanakodisha kumbi mbalimbali kwa ajili ya kufanya sherehe, leo hii hawafanyi hivyo tena. Rafiki zako ambao walikuwa wanapamba maharusi hawapambi tena kwa sababu ya janga hili kubwa duniani. Najua utaumia zaidi nitakapokuambia Diamond Platnumz amepoteza bilioni 3 kutokana na matamasha yake ya muziki nje ya Tanzania ambayo alitakiwa kutumbuiza. Najua itakuuma sana kwa sababu unapenda kazi. Hata zile pesa nyingi ambazo zilikuwa zinapatikana kwenye mpira wa miguu leo hii hazipatikani. Ile ligi ya mpira wa kikapu Marekani NBA imesimama. Mapato mengi yamepotea kwenye michezo na dunia haitoshuhudia tena michuano ya Olimpiki duniani. Ile mikoa yetu ya Arusha, Manyara, Mara, Iringa, Zanzibar na kadhalika ambayo ilikuwa inapokea idadi kubwa ya watalii kutoka kwenye nchi mbalimbali duniani kwa sasa haipokei tena. Mipaka mingi imefungwa. Ni ngumu mtu kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine kwa sasa. Najua unataka kuniuliza kuhusu wale vijana ambao walikuwa wanawaongoza watalii. Nasikitika kukuambia kuwa vijana hao wamepoteza kazi zao. Hata zile hoteli kubwa ambazo zilikuwa zinapokea watalii na zenyewe hazina wateja wengi kama awali. Na kukaribisha tu, najua unaumia na mimi sitaki kukuumiza zaidi kwa kukuambia idadi ya nguvu kazi zilizopotea kwa sababu ya COVID-19. Karibu ujisikie huru, tujumuike kwa pamoja katika maombi. Najua kwa sasa utashangaa kwa nini nyumba nyingi hazifanyi kufuturisha kama awali katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zetu Waislamu ni wakarimu sana. Hawajawahi kuwa na roho ya choyo hata siku moja, lakini wameshindwa kufanya hivyo kwa sababu ya COVID-19. Ndio maana nakukaribisha wewe ungane na mgeni mwenzako ambaye ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa pamoja tuombe ili hili janga lipite. Karibu sana, ila tunakuomba utusamehe kwa kutukuta na mazingira tofauti na mazingira uliyoyazoea siku zote. Makala hii imeandikwa na Martin Kiumbi. Subscribe ili kupata makala nyingi zaidi.